Yona kumtuma Ninawi. Sauti ya Bwana Mungu ikamjia Yona kumtuma Ninawi. Yona akaiacha sauti ya Mungu, akasema naenda Tarshishi. Tarshishi mji mkubwa uliojulikana kwa maovu zaidi. Huyu Yona akaachana na mambo ya Mungu, akajituma Tarshishi. Alipanda merikebuni huyu Yona akaachana na sauti ya Mungu. Alipokuwa kwenye merekebu huyu Yona, Mungu akatuma upepo mkali kuyumbisha merikebu aliyomo Yona. Watumishi wa merikebu wakashangaa sana, ni nini mbaya? Yona, huyu Yona alikuwa usingizini. Wakatoa mizigo mizito zaidi, wakatupa ndani ya maji. Mambo ikakataa, bado yakawa makubwa. Huyu Yona ndiyo mtumishi mmoja akamuendea Yona akamuuliza, ndugu yangu, wewe ni nani? Tunaomba usaidizi, utusaidie, tuombe kwa Mungu wako. Kweli Yona atakusikia. Yona akatafakari, aliitwa na Mungu kuenda Ninawi, akampuuza Mungu, hakumsikia Mungu. Yona akaenda Tarshishi. Nimekuja nikueleze wewe mama au ndugu yangu, kuna vita unazozipitia, mabaya unayoyapitia ndugu yangu. Umeitwa na Mungu kuhubiri, labda ni kuimba, lakini wewe hauimbi. Umekuwa ni kama Yona, haumsikii Mungu. Ndugu yangu, leo nataka nikueleze ndugu yangu, umsikilize Mungu kwa yale maovu unayoyaona. Mama yangu, haujamsikia Mungu, labda amekuita hubiri, wewe hubiri sana. Labda amekuita uwe mtumishi wake dunia Mungu.
Usiwe kama Yona, msikize.
Ambia.
Hivyo rafiki yako.
Tu.
Wewe unayesumbuka sumbuka, msikize Mungu tu. Twende.
Usiwe kama Yona, msikize Mungu tu.
Wewe uliye na shida, msikize Mungu tu.
Usiwe kama Yona, msikize Mungu tu.
Wewe unayeuza mafuta, msikize Mungu tu.
Usiwe kama Yona, msikize Mungu tu.
Wewe muombaji haujielewi, ninakuomba zaidi.
Usiwe kama Yona, msikize Mungu tu.
Vigelegele kwa Yesu na makofi ya juu.